مزيدا. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد شجرة الأصل النورانية ولمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة السنية ورتبة العلية من اندرجت النبيون تحت لوائه فهم منه وإليه. وصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه عدد ما خلقت ورزقت وأمت وأحييت إلى يوم تبعث من أفنيت، وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. وبالسند المتصل إلى الإمامين الجليلين الإمام المحلي والإمام السيوطي رحمهم الله تعالى وأدام النفع بهما وبعلومهما الشريفة في الدارين، آمين، رضي الله عنكم، آمين. وقد قال الله سبحانه وتعالى العليم الحكيم في كتابه الكريم. نعم. Naam. Hapa tuliishia, alama yangu imeanguka hapa eh? Katika Suratul Mumtahina. Naam, hii hapa. Anasema laqad kana lakum, wallahi hakika mmekuwa nayo nyie, ya ummata Muhammadin, ewe ummati wa Mtume. Hiyo ni jawabu ya qasam muqaddar. Fihim, katika wa Nabiyullah Ibrahim, uswatan hasana, mmekuwa nayo ruwaza njema. Liman kana, kwa yule ambaye, hiyo ni badali, anasema yarjullaha wal yawmal akhira, kwa mwenye kumtarajia Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, kwamba atakutana na Subhanahu wa Ta'ala na anaamini siku ya Kiyama. Yakhafuha, anaiogopa, na anaamini kuna kulipwa thawabu na wenye kufanya maovu watalipwa madhambi. Anasema waman yatawalla, na mwenye kuwatawalisha hao makafiri, fa inna Allaha huwal ghaniyyu, basi Mwenyezi Mungu ni mwenye kujikwasia, yani mwenye kujitosheleza, an khalqihi, na viumbe vyake. Tena alhamidu, ni mwenye kuwahimidia, kuwasifu, li ahli taatihi, kwa wenye kufanya taa. Hapa pamekuja neno asa, na ikija asa ikategemezwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa na maana ya hakika. Asa Allahu an yaj'ala bainakum, Hakika atajalia Mwenyezi Mungu baina yenu wa baina alladhina adaitum, na baina ya hao mlokuwa adui yao, yani watu wa Maka, min kufari Maka, katika makafiri wa Maka, mawaddatan, Mwenyezi Mungu atajalia baadaye kutakuja mapenzi. Maana yake hawa watasilimu, na wakisilimu Waislamu wanapendana. Bi an yahdiyahum lilimani, kwa kuongoza wao katika imani. Fayasiru lakum awliya, wakati huo sasa mkitaka kuwafanya mawalii watakuwa ni mawalii, yaani mnaweza kuwapa utawalia wakati huo. Wallahu qadirun, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza. Hii hapa imekuja fa'il bi maana fa'il, yani Mwenyezi Mungu ni qadirun, ni mweza, ala dhalika, juu ya hilo. Wakad fa'alahu, na amelifanya hilo baada fathi Makka, baada ya kutekwa mji wa Maka, kwamba wale ambao walikuwa wanafanya uadui na wanakuja Madina kupigana nao, ndio baadaye wamebadilika kuwa ndio Waislamu na wakawa ndio wapenzi wao, wanawapenda. Wallahu ghafurun, na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, lahum, kuwasamehe wao, ma salafa, madhambi yaliyopita. Rahimun bihim, ni mwenye kuwarehemu. La yanhakumullahu, Mwenyezi Mungu hawakatazi nyie kuwafanya anilladhina lam yuqatiluna walam yukhrijukum, wala hawakuhusika na kukutoeni nyie, min diyarikum, katika majumba yenu, katika mji wa Maka. Antabaruhu, Mwenyezi Mungu hawakatazeni nyie kuwafanyia wema. Maana makafiri ambao hawapigi vita Uislamu, sharia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kuweka sheria, na hii aya inasema Mwenyezi Mungu hakukatazeni nyie kuwafanyia wema. Watuksitu ilaihim, na mkawafanyia uadilifu katika biashara zenu, bilqisti, yani mkawagawia haki zao kwa uadilifu. Inna Allaha yuhibbul muqsitina, hapana shaka Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya uadilifu, yani anawapenda waadilifu. Innama, hakika si jinginelo, yanhakumullahu, Mwenyezi Mungu anawakukatazeni nyie, anil ladhina qatalukum, na wale ambao wanakupigeni vita, fidini, katika dini, wa akhrajukum, na wamekutoeni, min diyarikum, katika majumba yenu, wadhaharu ala ikhrajikum, na wale waliosaidia katika kutoka kwenu, yani awanu ala ikhrajikum, na waliosaidia katika kutoka kwenu, antawallauhum, kuwatawalisha jambo lenu lolote hilo, Mwenyezi Mungu ndo anakukatazeni. Waman yatawallahum, na asiyesikia akawafanya wao ndo wenye kutawalia mambo yake, maneno yoyote yanayotoka kwa mtume wakawapelekea wao kwa siri, na kila jambo lao wao wakalishughulikia, basi faulaika humu dhalimun, basi hao ndio madhalimu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, Idha jaakumul mu'minat, wakati wakikujieni nyie wanawake walioamini, bialsinatihim, kwa ndimi zao wametamka shahada, muhajiratin, wakahama wao kuja Madina, minal kufari, wamehama kutoka kwa makafiri. Na haya ni baada sulhi maahum, pamoja na kufanya sulhu pamoja na Makureishi fil Hudaybiyah, katika vita vya Hudaybiyah mwaka wa 6. Ala anna man jaa minhum, kuwa sulhu iliyofanyika kwamba atakayekuja kutoka kwao makafiri, ila almu'minina, akija kwa waumini, yaruddu, wamrejeshe. Lakini Mwenyezi Mungu anasema watakapokujieni waumini wanawake wenye kuja kufanya hijra Madina, famtahinuhunna, wafanyieni mtihani, yani wachunguzeni, bilhalifi, kwa kuapa, annahum, kuwa wao wanawake hao, ma kharajna, hawakutoka Maka, illa raghbatan fil islami, illa kwa ajili ya kuutaka Uislamu, la bughdan li azwajihinna alkufar, si kwa sababu ya kuwachukia wale waume zao makafiri, wala ishqan lirijali min almuslimin, wala kwa sababu ya kuwataka wanamume katika waumini, wamekuja kwa ajili ya dini tu. Kadha kana sallallahu alaihi wasallama yahlifuhunna, hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama anawaapisha wanapoapa. Allahu a'lamu biimanihinna, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutambua zaidi imani zao. Fa in alimtumuhunna, basi iwapo mtawadhania, hapa alima bimaana dhanna, iwapo mtawadhania bilhalifi, kwa kiapo chao, hawa ni mu'minatin, kuwa ni waumini, fala tarji'uhunna, musiwarejeshe, tarudduhunna, mkawarejesha ila alkufari, kwa makafiri. Kwa sababu gani? La hunna hillun lahunna, hawakuwa hawa wanawake waumini ni halali kwa hao makafiri, wala hum, wala hawakuwa hao makafiri yahilluna lahunna, ni halali yao hawa wanawake. Waatuhum, na wapeni wale makafiri ambao hawa wanawake walikuwa ni wake zao, kisha wamesilimu wakakimbilia huku Madina. Utul kufara, wapeni hao makafiri ambao ni azwajuhunna, ambao walikuwa ndio waume zao. Ma anfaqu, mahari waliotoa kuoa, warudishieni mahari yao. Alaihinna minal muhuri, katika mahari zao, ili wapate kuhalalika kukaa huku Madina, kisha wakaeda na anayetaka kuoa waoe. Wala junaha alaikum, wala hapana ubaya kwenu, antankihuhunna, mkawaoa baada ya hapo, baada ya bisharti, kwa masharti yake, nayo ni kumaliza eda. Wakati gani? Idha ataituhunna ujurahunna, mtakapowapa mahari yao mapya yale, kwanza mrudishe kwa wale makafiri yale mahari walotoa, kisha wakae eda, wamalizike eda, waolewe kwa idhini mpya na mahari mapya. Idha, wakati ambapo ataituhunna, mtakapowapa ujurahunna, mahari yao, muhurahunna.
Wala tamassaku, hii inasomwa namna mbili, bitashdidi wa takhfifi. Wala tamsiku wala tamassaku bi'isamil kawafi, kwa wake waliokuwa makafiri wamekufuru, zaujatikum, wake zenu walokufuru, musibakie nao, kwa sababu sharia ya Kiislamu mke na mume walikuwa makafiri, mmojawapo amesilimu, basi ikiwa yule wa pili atasilimu ndani ya ule muda wa eda, maana yake akisilimu mume, yule mke inabidi akae eda, na akisilimu mke pia mke inambidi akae eda. Kabla ya kumalizika eda akasilimu yule wa pili, basi ile ndoa itaendelea. Ikiwa hakusilimu mpaka eda imekwisha, itabidi amoe kwa mahari mapya na idhini mpya. Na haya yametokea amri hii, mwanzo haikuwa amri hiyo, mwanzo ilikuwa hata mke akikaa mbali na mumewe, mke kasilimu, mume hajasilimu, imepita miaka miwili akasilimu, yule anapewa mkewe. Wakati ule bado haijateremka aya hizi za kuweka sheria hii mpya na kuifuta ile sheria ya mwanzo ambayo ilikuwako. Na mfano wake ni Zainab binti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, Zainab binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu Zainab alisilimu, mumewe anaitwa Ali, katika anaitwa Ibn Rabi'i, Ali ibn Rabi'i ibn al-As. Huyu hakusilimu, na katika vita vya Badri akatekwa huyu. Alipotekwa akawa katika mateka ambao waliambiwa wajikomboe. Kwa hiyo mkewe kule Maka anaitwa Zainab binti Rasulillahi akatuma kidani chake cha dhahabu, ambacho kidani kile kilikuwa cha Bibi Khadija radhiallahu anha. Siku ya kuolewa Zainab alimpa zawadi binti yake, maana huyu ndo alikuwa binti wake mkubwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akampa zawadi ya harusi. Sasa amekileta kile kidani kwa ajili ya kukombolewa mumewe Ali ibn Rabi ibn al-As. Wakati anataka kugombolewa kile kidani, ikawa kila kitu mtu anacholeta kwa ajili ya kukombolewa, Mtume aliandaa idara maalum, yani watu maalumu wanashughulikia mambo hayo, lakini wao kwa heshima kubwa kabisa, jambo lolote, kitu chochote kikiletwa, kwanza wanaenda kumwonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumwonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha Mtume kile kitu kilicholetwa akakiridhia, ndipo yule anaachwa huru. Kwa hivyo ikawa kimeletwa hiki kidani. Kidani hichi ni cha Bibi Khadija kwa asili. Mtume alipokiona yalimtoka machozi, akamkumbuka mkewe Bibi Khadija radhiallahu anha. Wakamuuliza, ya Rasulullah, huyu binti yako ameleta kidani hiki kugombolewa mumewe. Akasema, kidani ndo hiki, na hiki kidani huyu kapewa na mke wangu Bibi Khadija amempa. Mkiona, maana yake walisema, ya Rasulullah, sisi tutamwacha huru na hicho kidani tutarejesha. Akasema, mkiona hivyo mtatekeleza? La, mkiona lazima jikomboe, basi kidani hiki kitiwe katika kundi la Vitu vilivyoletwa kwa ajili ya kukombolewa makafiri hapa, maana Mtume alikuwa mwadilifu. Maswahaba wakasema hapana ya Rasulullah, hiki kidani kinarudi na huyu anaachiwa huru. Akaambia niitieni kwanza. Akaja Ali ibn Rabii mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, binti yangu amesilimu, nirudishie binti yangu. Akasema nakuahidi kwamba nikifika Maka tu kitu cha kwanza nitamleta binti yako. Akaondoka Rabii ameachwa huru na kile kidani kimerejeshwa. Alipofika kule Maka, kitu cha kwanza akatafuta ngamia na masurufu ya safari. Akamwambia mkewe, unakwenda kwa baba yako. Akaambia umeniacha? Akasema la, sijakuacha, utakwenda kwa baba yako. Akasema sawa, niko radhi kwenda kwa baba yangu. Kwa hiyo akampakia kwenye ngamia, akawekwa na mtu mmoja ambaye ndio anaongoza msafara ule, akamlipa gharama zake, akampeleka mpaka Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakaa kule miaka takriban miwili, ndipo akasilimu yule Ibn Rabii. Aliposilimu yule, Mtume akamrejeshea mke wake. Kwa hiyo sheria hii imekuja baada ya kuwa yule Rabii amesharejeshewa mkewe. Vinginevyo ingekuwa hivi, maadhali yule amesilimu na eda, muda wa eda ni tahara tatu, talatatu quruin, na muda ule wa eda umeshakwisha. Kwa hiyo yule ameachika, akitaka amuoe tena. Sasa hii ndio sheria iliyoteremka. Kabla ya kuteremka sheria hii ilikuwa hakuna sheria hiyo. Kwa hiyo Mtume akamrejeshea mkewe, kisha ndio zimeteremka hizi aya baadaye. Wala tamassaku au wala tumsiku bi'isamil kawafiri, wala msiwashike mkawang'ang'ania wake zenu waliokufuru. Maana walitokea katika Waislamu wake sita walikufuru, Mtume akawapa ruhusa waende zao Maka kwa jamaa zao, wakaondoka. Ndo aya hii ilisema kwamba msibakie nao, maana wao wamekufuru na nyie mmebakia kwenye Uislamu, basi huyu inabidi akae eda. Muda wa eda kama hajarejea kwa mumewe kwa kusilimu, basi huyu ashakuwa ameacha ndoa, imekufa hiyo, sasa arejee kwao. Wasalu ma anfaktum, na wakati ule ilikuwa sheria hii, baadaye imefutwa sheria nyingine ya kwamba mdai mahari yenu. Madhal wao wamesilimu, wameingia katika ukafiri, wamertadi, kwa hiyo wanatakiwa warejeshwe kwao. Kwa hiyo wale wazee wao muadai mahari mlotoa kwa ajili ya kuoa wale wake zenu. Ilikuwa sheria hii, ndio maana kabla yake imetangulia aya ya kwamba na nyie warejesheni mahari yao. Baadaye zimekuja aya mbele huko imefuta jambo hili kwamba mtu akiwa amesilimu na mwingine akabakia katika ukafiri, au mmoja Muislamu alafu akakufuru, basi hakuna mpango wa kurejeshewa mahari. Lakini wakati huo ilikuwa iko sheria hii. Kwa hiyo wawarejesheni mahari yenu, maanfaktum, mlichokitoa, alaihinna, kuwapa wao, minal muhuri, katika mahari, fi surati al-irtidadi, katika sura ya kurtadi, mimman, katika wake ambao tazawajahunna minal kufari, ambao umewaoa katika makafiri, maana yake wameshakufuru maana. Waliyasalu ma anfaqu, yani wale makafiri ndio waliwaozesha wale kabla ya kuja Uislamu.
Waliyasalu ma anfaqu, na wao wadai walichokitoa, ikiwa ala almuhajirati, juu ya wanawake wenye kuhama kuja Madina, wamewakimbia waume zao ambao hawakusilimu na hali ya kuwa wao wamesilimu, basi na wao wadai kama takadama, kama ilivyotangulizwa hapo kwenye aya, yutuhu, wapewe, dhalikum, hilo la kurejeshewa mahari ndiyo hukmullahi yahkumu bainakum, ndiyo hukumu ya Mwenyezi Mungu anaihukumu baina yenu bihi, wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi na mwenye hikma. Sharti tujue kwa ndani ya Qur'ani kuna aya ambazo ni nasikh na kuna zingine zinaitwa mansukh, kwamba kuna aya ambazo zinafuta hukumu ya aya zingine. Zile zinazofutwa zinaitwa mansukh na zile zenye kufutwa zinaitwa nasikh. Na hii hukumu iliyotolewa hapa ya kurejeshewa mahari yao ilikuwako hapo mwanzo, alafu baadaye mwisho mwisho kabla ya kufariki Mtume sallallahu alaihi wasallam zikaja aya zingine zimefuta hukumu hii. Wallahu alimun, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, hakimun, mwenye kupanga kila kitu kukiweka mahali pake. Wa in fatakum shay'un min azwajikum ila al-kufari, na iwapo wametoroka, yani wamechoropoka, wametoroka wakaondoka, shay'un min azwajikum, mmoja katika wake zenu wamekimbia, ay wahida fa akthar, au shay'un min muhurihinna, au sehemu katika mahari yao, bidhahabi, kwa kwenda ila alkufari, kukimbia kwa makafiri, murtadatin, hali ya kurtadi, faaqabtum, mkawapiga wale makafiri katika vita vingine vinavyokuja mbele, mkawapiga, faghazautum, mkawa waghanimtum, na mkawapiga vita na mkateka ngawira. Fatu alladhina dhahabat azwajuhum, basi wapeni wale ambao wamekimbia wameondoka wake zao, min alghanima, mithla ma anfaqu, mfano wa kile walichokitoa, lifawatihi alaihim, kwa kuwafutu wao, min jihati kufari, kwa upande wa makafiri. Maana yake walikuwepo baadhi ya wanawake katika Waislamu wakakimbia kule kwa makafiri, kisha wakartadi, kisha wale makafiri wakakataa kulipa yale mahari yao. Basi itakapokuja vita vya mbele mkapata ngawira, basi walipeni wale ambao wake zao wamekimbia, wapeni wale kwanza. Wattaqullaha mithla ma anfaqu, mfano wa kile walichokitoa, lifawatihi alaihim min jihati alkufari, kwa kuwafutu wao kwa upande wa makafiri ambao wamekataa kuwalipa. Wattaqullaha, na mcheni Mwenyezi Mungu, alladhi, Mwenyezi Mungu ambaye antum bihi mu'minun, nyie ndio mnamwamini yeye. Ya ayuha nabiyu, ewe mtukufu wa daraja, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaaka almu'minat, wakikujia waumini wanawake, yubayi'naka, wanataka kukubai. Maana ya bai'a ni ahadi anayochukua mfuasi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba mimi nakupa ahadi baada ya kusilimu, anampa mkono Mtume sallallahu alaihi wasallama, kisha anachukua ahadi kwamba yeye hatoiba, hatozini, yani kuna mambo maalum anatajataja, na kwamba atamnusuru Mtume na atakuwa pamoja na jeshi la Mtume Yote yale ahadi yake anachukua pale mbele ya Mtume. Ile jina lake ndio inaitwa Al-Bai'a, ndiyo ile imetajwa kule katika vita vya Hudaybiyah, alladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, wale walombai Mtume sallallahu alaihi wasallam wanambai Mwenyezi Mungu pale tahta shajara, chini ya mti unaitwa mti wa Ridwan, aliukata Saidina Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kwa sababu walitoka watu wanakwenda kuweka vitu vyao pale kwa ajili ya nadhiri. Kwa hiyo akaukatilia mbali ule mti kwa kuogopea siku za mbele wasije watu wakawa hawakusoma kabisa, wakaanza kuabudu ule mti kufanya ndo mzimu wao. Kwa hiyo akaukatilia mbali. Sasa anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ya ayuha nabii, wewe mtukufu wa daraja, idha jaaka almu'minatu, wakati watakapokujia wewe waumini wanawake, yubayi'naka, wanakubai, ala an la yushrikna billahi, kuwa hawatomshirikisha. Hayo ndo ahadi yenyewe, hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu shay'an, na chochote, wala yasrikna, wala hawatoiba, wala yaznina, wala hawatozini, wala yaktulna auladahunna, wala hawatoua watoto wao. Maanake hapo zamani ilikuwa yule mwanamke anapokuwa katika mwezi wa 9 ya mimba yake, basi mule ndani ya chumba chake kunachimbwa shimo kabisa, au uwani kwake kunachimbwa shimo. Wale wakunga wakati wa kumzalisha wanamzalisha, wanampokea yule mtoto hali ya kuwa wamemwelekeza kwenye shimo. Washakumpokea yule mtoto, wakimkuta ni mtoto wa kike wanamwacha, anaanguka kwenye shimo, anafukiwa. Ilikuwa wanaua watoto wa kike wakati wa jahilia. Uislamu ndo ukaja ukamtukuza mtoto wa kike asiuawe. Kwa hiyo ahadi wanayochukua ni kutokuua watoto wao. Hii ni moja katika ahadi wanayochukua, kwa sababu hapo zamani waliweka tabia hizo. Ay yuladu malqutun binisbati ila zawji, kwa upande wa mume, mume anakuwa anamkataa mtoto wa kike, hataki, anasema sitaki mtoto ambaye hawezi kushika silaha akapambana, sitaki mtoto ambaye hawezi kuvumilia wakati wa mapambano na jeshi lolote. Walikuwa na tabia hizo za kibedui, wao saa zote wanafikiria mapigano. Kwa hiyo mtoto wa kike haendi vitani, kwa hiyo hamna faida yoyote. Alafu aibu nyingine, walikuwa wanaogopa wakati ule wa kuozesha, unanyosha mkono unamwambia mtu nimekuozesha binti yangu kwa mahari yake kiasi kadhaa, akamfanyie nini? Kwa hiyo kitu kile ndo aibu kwao. Kwa hiyo afadhali mtoto aflie mbali kuliko kuipata aibu hiyo kwamba mimi ninyoshe mkono kumpa ruksa mtu kwenda kufanya kitendo hicho. Kwa sababu hiyo walikuwa ni wajinga sana, walikuwa ndio wakati unaitwa wakati wa jahilia kabla ya Uislamu. Kwa maana hiyo walikuwa wanaua watoto wa kike, lakini ulipokuja Uislamu, wa idhal mauudatu suilat, kumbuka siku ambayo ataulizwa yule mtoto aliyeuawa kwa kufukiwa, ataulizwa yule baba yake, kwa nini ulimuua huyu? Naam. Basi anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala yaasinaka, na wakachukua ahadi ya kutokuasi wewe, fi ma'rufin, katika wema, jambo lolote linalojulikana hawatoliasi. Fabayi'hunna, wabai. Basi faala dhalika sallallahu alaihi wasallama, Mtume akawabai wanawake bilqauli, kwa maneno, walam yusafih wahidatan, wala hakumpa mkono yoyote katika wao, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, inni la usafihu nisaa, mimi siwapi mkono wanawake wasiokuwa maharimu yangu, wale waliokuwa kama mama yake, dada yake, binti yake, bibi yake, Mkwewe, mama mkwe, hawa anaweza kuwapa mkono kwa vile hawa ni maharimu yake. Wale wasiokuwa maharimu ni haramu kuwapa mkono. Vipi unawapa mkono? Na hapa pana smaku ya kupeleka shahwania, matamanio, unatikisa kidogo mwili namna hii. Vipi unampa mkono mwanamke? Hata yule Francis Mesmer, Mfaransa mmoja, alisema yeye ndo kagundua kumbe Qur'ani shakataza miaka mingi, Mtume kashakataza siku nyingi. Basi wanasema kwamba wakati mwanamke na mwanamume wakipeana mkono, basi hapa katikati panakuwa na mesmerism, matamanio, kitu kinachoitwa matamanio. Ndio maana hawaruhusiwi kukaa faragha, Uislamu umekataza, hawaruhusiwi kupeana mkono. Lakini tena maendeleo yamekuwa na maondoleo, mambo mengi yameondoka ya Kiislamu, yamebakia ya kikafiri. Mtoto wa kike mwenyewe ndio unatoka kwenda kumnunulia nguo, anavaa nguo ambayo anakwenda nayo kazini. Kwa vyovyote yule meneja wake lazima mtamani yule, labda asiwe rijali. Wastaghfir lahunna, na watake msamaha hawa, yani Mtume awaombe msamaha kwa Mwenyezi Mungu. Inna Allaha ghafurur rahim, hapana shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tatawallau qauman, msiwatawalishe mambo yenu watu. Ghadiba Allahu alaihim, Mwenyezi Mungu aliwaghadhibikia, humul yahudu, nayo ni Mayahudi. Hata hapa kwetu zamani walikuja Mayahudi katika miaka ya 60, alafu wakaingia hapa wakashika biashara zote mpaka kuuza njugu. Basi mwalimu akawafukuza katika nchi yetu. Walikuwa na kampuni yao inaitwa Kasata. Basi kila kazi na wanafanya wao Mayahudi, mwananchi hapati kufanya kazi ile, yeye kazi yake kutumwa tu. Basi kad yaisu, hakika hao wameshakata tamaa, minal akhirati, kwamba akhira hawana kitu. Kwa hiyo ubaya wote wanaofanya duniani, kwa sababu wanajua akhira hamna kitu, hawapati kitu, wataenda kuadhibiwa tu. Min thawabiha, katika thawabu zake hawapati kitu. Maiqanihim, pamoja na kuyakinisha kwao, liinadihim nabia, kwa kumfanyia upinzani mtume, ma ilmihim, pamoja na kujua kwao, bisidqihi, kwamba mtume ni mkweli. Kama yaisa alkufaru, kama walivyo kata tamaa makafiri, alkainuna min ashabi alqubur, ambao ni katika watu wa makaburi, wale ambao washakufa katika makafiri, wao wanakata tamaa wenyewe, wanawashaiona haki sasa baada ya kufa, kwamba wakati wa hayatul barzakhia wanajua kwamba sisi tutaenda kuadhibiwa huko. Wanaanza kuadhibiwa wakiwa kaburini, kisha huko kiyama adhabun alim. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuweze kuifahamu Qur'ani. Mwenyezi Mungu atupe fahamu katika Qur'ani, atupe ilmu, atupe takwa na aturuzuku uwezo wa kufuata yale anayoridhia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wallahu wa rasuluhu.